Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilahu rahimu muhsinu mutajawizu ala kulli birri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo napenda tutumie japo takriban dakika 5 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutazama kuna watu wengi wanajiuliza, kuna mtu anatumia dawa za kila namna anaumwa, akitumia dawa hii haifanyi kazi, akitumia hii haifanyi kazi, akitumia hii haifanyi kazi, na anashindwa kupata ufafanuzi tatizo ni nini. Lakini vile vile hii unatakiwa kufanya swala ya sunnati istighara. Hii inawasaidia watu wengi sana. Hata kama wewe binti katokea mchumba, unahitaji yule mchumba anahitaji kukuoa, je, unataka kupata kujua huyu mchumba ni mwema kwako ama sio mwema? Vile vile na wewe unaweza ukatumia hii, ukatia nia yako, kisha ukasali, ukamwambia Mwenyezi Mungu akuonyeshe, je, huyu mume anayekuja ni mwema kwako ama si mwema? Allah atakujulisha. Sasa leo tunahitaji tu kutazama kupitia hii sunnati istighara. Yoyote ambaye pengine wewe umeshikwa na maradhi, maradhi hayo hayaeleweki, kila dawa unaotumia bado unazidi kuumwa, unataka kujua, je, haya maradhi yametokana na sheitani ama yametokana na uchawi? Uchawi huko design nyingi. Kuna uchawi wa mtu anachukua nywele zako, mtu anachukua mate yako, mtu anachukua unyayo wako, mtu anachukua nguo zako, anaenda kufanyia anavyojua yeye. Yote ni machawi. Lakini kuna sihirul jini, kuna uchawi unaotokana na jini. Sasa unataka kujua, je, uchawi huu pengine maradhi haya, je, Mwenyezi Mungu akujulishe yametokana na nini, ili uweze kupata sababu ya kutumia dawa za ugonjwa husika ili kuondokana na tatizo lako. Kwa sababu sasa hivi unafika mahala kwamba kila maradhi Mwenyezi Mungu ameyawekea dawa yake. Hii miti yote unaoiona, hii miti yote iliyotuzunguka, hii miti yote ni dawa, isipokuwa kwamba kuna watu wachache Mwenyezi Mungu amewapa upeo wa kujua dawa hii inafanya kazi hii, dawa hii inafanya kazi hii, dawa hii, lakini wengine hawajapewa upeo. Sasa basi cha kufanya ni nini? Tumia sunnati istighara. Hii sunnati istighara ukiisali, rakaa zake ni hizi mbili tu. Ukiisali sunnati istighara. Sasa nifuatilie ili nikuelekeze ili ujue unasali vipi. Utasali rakaa mbili, na inapendeza zaidi ukisali usiku, pengine baada ya Isha kisha ukasali, pengine umekaa saa tatu tatu, saa 4, saa 5 ukasali, alafu kisha ukalala. Mungu akakuletea sasa njozi ya kuweza kuelewa kwamba maradhi yako au matatizo yako ufumbuzi wake unapatikana vipi. Cha kwanza utachokifanya, rakaa ya kwanza kabla utatia nia, uswali sunnati istighara rakatain lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kisha baada ya hapo utasali rakaa hizo mbili. Maana yake rakaa ya kwanza utasoma surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka mwisho waradhalin. Ukimaliza utasoma qul ya ayyuhal kafirun, utaisoma yote ile, kisha utarukuu. Rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha tena, kisha baada ya hapo ukishamaliza surati al-Fatiha utasoma qul a'udhu birabbin nasi yote mpaka mwisho. Kisha baada ya hapo utarukuu. Ukisharukuu utaenda zako sijda. Ukienda sijda, ukikaa sasa kwenye hatayatu, utatoa hatayatu yako. Ukishamaliza, ukimaliza salamu tu, nyanyua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, Haya maradhi niliyokuwa nayo haya, kama yametokana na sheitani ama yametokana na wachawi, basi ya Rabbi, naomba unijulishe ili niweze kupata njia ya kuweza kupata tiba sahihi ya kuondosha tatizo langu. Utamwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, mengine unayajua wewe mwenyewe ya kusema. Kisha baada ya hapo insha Allah wewe maliza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha baada ya hapo nyanyuka, nenda kaendelee na mambo yako. Ukiuchapa usingizi wako, wallahi kukicha, nipigie simu namba hiyo hapo chini hapo, utanambia kwamba je, Mwenyezi Mungu amekuonyesha nini juu ya matatizo yako ama juu ya maradhi yako. Sali sunnati istighara, utaona muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.